Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, siku ya leo tuko hapa mkoani Tabora, wilaya ya Nzega. Tumekuja kwa ajili ya mahojiano na mama yetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya Naitapwai Tukai, ambaye yeye amekuwa kinara sana katika kuchagiza maendeleo kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu. Sisi kama vijana tulisema ulipo tupo na utakapokuwepo, kama unafanya kitu chema lazima tukufate kwa ajili ya kufanya kitu chako kiweze kutambulika kwa wazalendo wa Kitanzania. Leo tumekuja hapa wilayani Nzega kwa mahojiano maalum kabisa na mama yetu. Atatueleza mengi, atatuambia mengi hapa kwenye roundabout inayoelekea kwenye ofisi zake kama mkuu wa wilaya. Nasi si kama vijana tutakufikia popote ulipo. Naam, sisi kama timu ya SNADAREAL TV tumetia timu hapa kwa ajili ya kukupa habari na kukuhabarisha ili upate kujua na kufahamu kinachoendelea. Shout out sana kwa wenzetu wote mnaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, watazamaji wetu wa SNADAREAL TV, lakini bila kusahau walezi wetu, mama yetu Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida. Ubarikiwe sana na sisi tunakupenda. Asante sana na fatana nami.
Lenzi ndio imezingua kwenye picha haipigi.
Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, siku ya leo tumepiga kambi hapa mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega. Tupo kwa mama yetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya Naitapwaki Tukai. Ana mengi ya kutueleza. Tumeona mengi yanayojiri hapa, ikabidi tufike kwa ajili ya kufanya mahojiano na majadili kidogo kwa ajili ya manufaa ya mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa SNADAREAL TV. Mamangu, karibu sana.
Asante.
Na siku ya leo tumegonga hapa hodi kwako tukiwa na nia njema.
Karibuni. Karibuni sana.
Asante sana. Tumeona kuna vitu vingi vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii ambavyo umevifanya, nasi kama vijana, kama wazalendo, kama SNADAREAL TV tukaona tutie timu kwako kwa ajili ya kupata mawili matatu. Wewe ni kiongozi, lakini bila kusahau kwamba wewe ni mama, umekuwa mama mwema. Tumeona kuna issue nyingi sana hapa katikati zimetokea wakati wanafungua shule, lakini wewe umekuwa miongoni mwa wadau wakubwa sana wa elimu. Ili ni jambo la kizalendo sana. Labda kwa ufupi, mpenzi mfuatiliaji wa SNADAREAL TV angependa kufahamu kampeni hii na malengo yake na makusudi yake ilikuwa ni nini haswa, kama wewe mkuu wa wilaya ulivyokuwa umefikiria kwa ukubwa wake na upana wake, unaweza ukatupitisha kidogo tukapata fahamu. Karibu sana.
Asante. Kwanza mimi niwashukuru kwa kuja kunisalimia.
Asante sana.
Karibuni wilaya Nzega. Kwa kweli mimi binafsi hili jambo nyie mnaweza mkaliona kwa mwaka huu ndo nalifanya, kwamba kwa sababu niliamua kuliweka wazi, lakini toka mimi nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais 2023 nilikuwa nafanya hizi kazi, lakini nilikuwa sizisambazi na kuzionyesha wazi. Lakini kwa mwaka jana nimefanya na mwaka huu nimefanya. Kubwa zaidi, nimetoka katika familia ya Kimasai, familia ambayo mimi peke yangu tu ndo niliyosoma mpaka kufika chuo kikuu. Mama ana watoto 12, lakini ndugu zangu wamesoma mpaka darasa la 7. Mmoja mwingine anayenifuata ndo amesoma mpaka form 4. Kwa hiyo mimi nyumbani kwetu ndiye niliyepata elimu ya chuo kikuu. Kwa hiyo inaniwia vigumu sana kuona watoto hawaendi shule. Kwa sababu hata na mimi ukiangalia trend yangu ya kwenda shule Kwa kweli ilikuwa ni ya kusuasua, na ndio maana nimeamua kufanya hivyo. Nimekuja nimekutana na kabila la Wasukuma pamoja na Wanyamwezi, lazima tusukumane kwenda shule kwa sababu na wao hawapeleki watoto shule. Watoto wanaenda majaribani, watoto wanaenda machungani, wengine wanaenda kwa watu kufanya kazi za ndani, ili mradi tu wapate kipato, lakini kwenda shule hawaoni umuhimu. Kwa hiyo nikasema mimi kwa kuwa nimepewa nafasi hii na Mheshimiwa Rais kuja kumwakilisha, na lengo kuu la Mheshimiwa Rais ni watoto waende shule, na ndio maana ameweza kutujengea madarasa. Kila kona tuna madarasa na kila kona kuna shule. Kwa hiyo nikasema ili kufikia malengo ya Mheshimiwa Rais lazima na mimi nipambane, nikiwa msaidizi wake hapa ndani ya wilaya, lazima ning'ang'ane. Na ning'ang'ane namna gani? Ni kuwaonesha watoto namna ya kwenda shule. Hili nalifanya, watoto chekechea waende shule, wale ambao ni wa darasa la kwanza waende shule, wa form 1 waende shule, wa form 5 waende shule, na hata wale wa vyuo vikuu waende shule. Nina watoto 14 wanasoma vyuo kwa kupitia mikono yangu. Watoto hao nawapataje? Wanakuja kufanya interview. Kuna kipindi ile wanasema serikali inataka watu waende polisi, waende jeshini, waende wapi. Wanakuja watoto wengi, vijana wengi wanakuja hapa kufanya interview. Lakini anakuja ananiambia nimesoma mpaka kiasi fulani. Namuuliza na division ngapi? Mtu ana division 1 yuko kwenye majaruba. Mtu ana division 2 yuko nyumbani, ana division 3 yupo nyumbani. Sasa namuuliza kwa nini uko nyumbani una division 1, una division 2, una division 3? Anasema baba ameshindwa kunisomesha. Baba ameshindwa kunipeleka shule. Kuna mwingine alipata mpaka mkopo, lakini yeye hajui hata kama ana mkopo, maskini ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunaanza kumtafutia namna ya kuanza yeye kufanya kutafuta malengo. Kwa hiyo nina watoto 14 wanasoma, lakini nina wadau ambao wamenisaidia. Kuna shirika moja la Tumaini kwa Watoto, wenyewe wana mfadhili mmoja yuko Switzerland ambaye ana hospitali kule, ni dokta. Sasa yeye anataka watoto wa kada ya afya tu. Kwa hiyo kuna yamkini wengine nimewapeleka kada ya afya kwa sababu nimepata mdau wa kada ya afya. Kwa hiyo wako 14 wanasoma vyuo tofauti tofauti ndani ya Tanzania, lakini nina mmoja yuko UDOM anaitwa Chausiku. Chausiku yeye ni polisi jamii ya wanawake polisi, walikuwa wanafanya yale mambo yetu ya kupinga ukatili. Wakamkuta Chausiku kule kwenye kata ya Nyusuri. Chausiku alipata 40% ile ya mkopo wa serikali, lakini wazazi wakakataa kumsapoti mtoto aendelee shule. Polisi wale wa kike wakaniletea Chausiku, wakaniambia Chausiku yuko hapa, anahitajika kwenda chuo UDOM, lakini saizi ni mwezi wa 12, kashachelewa. Siku sita kupiga kule chuoni, na chuoni wakanipa ushirikiano mkubwa sana. Nilimpeleka Chausiku kwa kutumia hawa wafadhili wa Tumaini kwa Watoto. Kwa hiyo Chausiku yuko mwaka wa pili, degree ya elimu, anasoma. Ni mmoja kati ya watoto ambao nawapenda kwa sababu alikubali kwenda shule na mimi nikawasaidia. Kwa hiyo niseme kwamba ninafanya hizo kazi, lakini kwa mwaka huu nimepata watoto kama 6 ambao walihitajika kutoka nje ya Nzega. Mmoja anatakiwa kwenda Mufindi, mwingine anatakiwa kwenda Manyara, mwingine anatakiwa kwenda Musoma, mwingine Serengeti, mwingine Kigoma na mwingine tena nadhani ni Musoma tena. Wale watoto wazazi hawawezi kuwapeleka kule. Kwa hiyo wanahitaji godoro, wanahitaji tranka, wanahitaji uniform, wanahitaji nini na nauli ya kwenda. Kwa hiyo mwisho wa siku nawasaidia nikiwa kama mzazi namba moja ndani ya wilaya, kwa sababu ukiona kabisa yule mzazi hana uwezo. Kwa hiyo nifanyeje ili yule mtoto aende? Ni lazima nitafute rafiki zangu tushikane shikane. Mwisho wa siku hapo wananisaidia, wanaenda shule. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba ninaweza kufikisha yale malengo ambayo watoto wanahitajika kupewa.
Wow. Kumbe hili lipo ndani ya moyo na lipo ndani ya damu kabisa. Hongera sana mama yetu.
Asante.
Mambo unayofanya ni makubwa. Timu ya SNADAREAL jana tulifanikiwa kupita na wewe kwenye ziara yako ya kikazi. Kwa kweli mazingira kama unavyosema, kiukweli unapambana.
Ndio.
Maana tumeona, mimi binafsi jana niliguswa mpaka machozi. Mtoto anapolia hana sare za shule, hana uwezo wa kwenda, hana uwezo wa kufanya. Mzazi anamtuma mwanafunzi aende shule, lakini hana uwezo wa kufanya hivyo vitu.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu akubariki sana katika hili. Na nilitamani nifahamu au wapenzi wafuatiliaji wafahamu mwitikio wa jamii ukoje kwenye hii kampeni yako. Kama jamii, unajua kuna wengine hawana kweli, hawezi kutoa kitu chochote na hawezi kusaidia chochote, lakini wana ile appreciation wanaoitoa labda, au wanapokeaje jambo linapokuja kwenye jamii. Jamii inachukuliaje au imeipokeaje hii kampeni?
Kwanza ni washukuru wadau wa wilaya ya Nzega na rafiki zangu wote ndani ya wilaya ya Nzega. Kwa kweli wamenisupport sana, wamenisupport kwa sababu mpaka sasa hivi tumeweza kununua vifaa zaidi ya shilingi milioni 6, lakini wananiletea madaftari, wananiletea soksi, wananiletea mashati yale ya tomato, wananiletea, yani kwa kweli wamenisaidia sana, wamefurahi, wamefurahia kampeni yangu na kwa kweli wamezidi.
Okay.
Hata ukiangalia bado tuna vifaa ambavyo tunagawa vijijini, kama jana tulivyoenda gawa madaftari, tunagawa penseli, kalamu, kila kitu, vifaa vyote, lakini bado wananichangia.
Yes.
Kama jana tulipata wale watoto watano hawana uniform, wanalia. Yule mmoja Veronica, kama unamkumbuka Veronica, hata kukaa na wenzake kula alikuwa anashinda kwa sababu hana uniform.
Veronica yanamkumbuka sana Veronica. Inakuwa ni shida.
Kwa hiyo hata kuambia form 1 njoni, yeye haji, anazunguka nyuma ya darasa, anaenda kukaa kula peke yake kwa sababu ana feel yes, kwa sababu haiko comfortable kwa sababu hana uniform.
Yes. Feeling kuwa hayuko comfortable.
Kwa hiyo baada ya nani vile wamenisapoti na tumeshaanza kumshonea Veronica uniform.
Wow.
Kwa hiyo Jumatatu naye Veronica ataenda shuleni na nimemwambia mwalimu mkuu afuatie aje achukue viatu na pamoja na begi la madaftari, kwa sababu madaftari tulishampa yale 9.
Ataenda shuleni. Okay. Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nafurahi, yaani nafurahi kwa sana, naona kwamba natembea kule vijijini, naona watoto ambao hawana uniform wanavyojifeel vibaya. Kwa hiyo mimi nataka niwatengenezee tabasamu, lazima watabasamu, waone mama yupo anawasaidia.
Ni kweli. Kwa kweli hata jana mimi mwenyewe nimeona kwamba mtu mwenyewe anafikiri kwamba nina mama. Kwa kweli ndio maana halisi ya kiongozi.
Yes. Yes.
Na kwa sababu umesema hili swala haujalianza leo na sio kampeni ya leo, limeruka viral kwa sababu vyombo vya habari vimekuwepo na media imekuwepo. Ninafikiri hili halina mwisho, ni mwendelezo kwako wewe, kwa moyo wako wa upendo na huruma. Kwa kweli kwenye hili nadhani liko hivyo ama lina ukomo wake.
Kwa kweli mimi labda siku nakufa ndo utakuwa ukomo wa hili jambo, kwa sababu sio hapa Nzega tu nafanya. Mimi hata huko kijijini kwetu kuna ambao wapo shule kwa ajili yao, hata nyumbani kwetu, kwa sababu kaka zangu wengine hawajasoma, dada zangu hawajasoma kabisa hata darasa la kwanza, na dadangu mimi namfuata hajasoma hata darasa la kwanza. Mama sijui hajampeleka shule, akamwacha akaolewa, kazaa watoto, namsomeshia. Lakini kuna watu huko wanakuja wananiambia mimi niko hivi, baba amekataa, namsomesha. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ndio mwisho, hapana, ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Napenda.
Wow.
Napenda.
Ubarikiwe sana mama yetu. Naam, kwa kutamatisha kwa ufupi, wito wako kwa wadau wa elimu ya nini na hali ya elimu kwa sasa wilaya ya Nzega ikoje kwako wewe kama kiongozi unayemsaidia mama yetu Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan? Hali ya elimu ikoje kwenye wilaya yako?
Mimi nishukuru kwamba kwa kupitia viongozi wa serikali pamoja na chama tumeshikana. Tumeshikana sisi chama na serikali tuko pamoja pale. Wameshikana na tumehamasisha watoto wengi wanaenda shule kwa sababu Mheshimiwa Rais ametujengea madarasa mazuri sana. Yaani ukitembea ndani ya wilaya yangu ya Nzega, sisi tuna halmashauri mbili, halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya. Ukienda halmashauri ya wilaya ndio kule vijijini, utakuta shule nzuri kama unaikuta huku huku mjini Nzega.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kupitia Mheshimiwa Rais, sisi Nzega tumeamua kuhangaika na watoto waende shule. Kwa hiyo ufaulu kwanza ni mzuri, lakini pia na watoto wengi wanapata mwitikio wa kwenda shule. Ukienda ukiangalia hizi shule za kindagati ambazo tumezijenga kipindi ile mfano ule, kwa kweli watoto wamejaa, kwa sababu ukikuta kuna mabembea, kuna manini, na watoto wanapikiwa uji, wanakula chakula. Sisi huku tunalima mchele sana, kwa hiyo wanakula na wali shuleni.
Wow.
Kwa hiyo unakuta watoto wenyewe tu wanapenda kwenda shule, yaani wanapenda tu kwenda shule.
Wanapenda kwenda shule. Sahihi.
Kwa hiyo moja kati ya vivutio vizuri ni majengo na mazingira ambayo tumewekewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo moja kabisa ndio hicho kinachosababisha sisi kama wilaya Nzega tupambane kuhangaika watoto waende shule, kwa sababu tayari mazingira tumeshawekewa na Mheshimiwa Rais.
Wow. Neno moja kwa mama.
We, ukiniambia neno moja kwa mama, kwanza sisi wilaya Nzega tunampenda sana.
Wow.
Tunampenda Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, Mama Samia. Na hivi ameteuliwa tena kugombea mitano hii kwa wilaya Nzega, yani ni tiki kila kona, nikiwemo mimi mama ambaye ameniteua mwanamke mwenzake kupambana hapa.
Kwa Na.
Nitajitahidi kuhangaika usiku na mchana nisimwangushe. Yale yote ambayo Mheshimiwa Rais alihitajika kuwasaidia watu wa Nzega, mimi ninasimama kwa sababu ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais.
Wow. Kwa lugha nyingine sasa mama anawadai wana Nzega.
Atudai, yani sisi ni kwamba yeye anatudai kura zake, yani ni za kumwaga kabisa kabisa kabisa.
Wow, wow, wow. Wow. Sasa imenipendeza sana. Wakati tunaelekea kutamatisha mahojiano yetu haya, wito wako ni upi kwa wazazi pamoja na wadau wa elimu ambao wanafuatilia kipindi hichi na wanaofuatilia wilaya Nzega?
Kwanza kabisa kwa wazazi wa wilaya ya Nzega wote ambao hawajapeleka watoto mpaka sasa hivi shule, mimi ni wasihi tu wapeleke shule. Wapeleke shule kwa milengo miwili.
Na.
Kuna wale ambao wana uwezo alafu wanaamua wao kunihujumu tu na kumhujumu Mheshimiwa Rais kutokupeleka watoto shule.
Ndio.
Kwa kweli wale nitapambana nao na sheria itachukua mkondo wake. Lakini kwa wale ambao hawawezi, wapo. Mimi nimetembea kule vijijini, kuna mtu ukimwomba shilingi 500 hana.
Ni kweli.
Kwa wale ambao hawana, wapeleke watoto shule. Nimeshatoa mwongozo kwa walimu wakuu wote na wale wa wenye viti wa mitaa, vijiji pamoja na watendaji wa vijiji na kata.
Sasa.
Wakusanya watoto wote, wanajuana kule mtaani kwamba huyu hana kabisa, huyu kwa yule hana kabisa.
Na wanajuana.
Mimi mkuu wa wilaya nitahangaika apate uniform pamoja na vifaa vya darasani, aendelee na shule. Kwa hilo nitafanya kweli kweli bila hata kigugumizi.
Wow.
Lakini kwa wale ambao wenye uwezo lakini wanaamua kukusudia, kwa kweli nitapambana nao, sheria itachukua mkondo. Kwa hiyo wapeleke tu watoto shule, wale waliobaki majumbani.
Wow. Ubarikiwe sana. Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, tupo Nzega. Nondo za kutosha zimemwagwa hapa. Na wito wa mama ni kwamba watoto waende shule, na wale ambao hawajiwezi, vifaa vyote, matirio yote yatagharamikiwa na ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hili kwa kweli kwetu sisi kama wadau na wapenzi wa maendeleo tunampa kongole mama. Mama ubarikiwe sana.
Asante sana.
Sisi Nzega kwa kweli tulivyokuja miaka ya nyuma na sasa ni tofauti. Kwa lugha nyepesi, wanapiga mwingi.
Mheshimiwa Rais anatuwezesha sana.
Wow, hiyo ni nzuri sana. Na katika kufika hapa tamati, nikukaribishe utuage sisi kama vijana wako, lakini pia waage wafuatiliaji wa SNADAREAL TV. Utupe neno. Neno lako ni hekima kwetu, ni busara kwetu, tunaweza tukatembea nao. Karibu sana.
Sorry. Sasa useme umekuwa kiongozi mfano wa kuigwa, kumbe sasa viongozi wengine unaoongoza ambao wako chini yako, ikiwemo kuanzia ngazi za vijiji mpaka kata mpaka wilaya, hata wilaya zingine wanapaswa kuiga mfano kutoka kwako.
Okay.
Twende.
Na umekuwa kiongozi wa mfano na umekuwa kiongozi wa kuigwa. Kwa kweli katika hili tunakupa kongole sana. Mtu anayejenga msingi wa elimu anajenga maendeleo ya sekta zote. Hakuna chochote kinaweza kikaenda pasipokuwepo na elimu. Kwa kweli hii inatufikirisha sana kwamba viongozi wengine wa ngazi za chini kuanzia kwenye serikali za mitaa huku, viongozi wa kijiji wajitahidi kujifunza mema na kuiga mazuri yanayofanywa na viongozi wakubwa kama nyinyi, lakini pia wakuu wa wilaya wengine na viongozi wengine. Mungu awasaidie tu waweze kujifunza na wapate kujua jinsi gani ya kuenenda na upepo huu kwa sasa. Kwa kweli sisi hatuna la ziada sana. Tupende kukukaribisha tena au utuage kwa kutamatisha mahojiano yetu haya. Karibu sana.
Asante, mimi ni waage kwa namna hii.
Naam.
Kwanza ni wasihi viongozi wenzangu wote waliopewa dhamana hii ya kuongoza wananchi waweze kuchimbua na kuona matatizo yote yanayowagusa wananchi ili waweze kuwasaidia. Lakini pia wadau wote wa elimu pamoja na maendeleo wasiache watoto wanazagaa mtaani, Watoto wanakuwa wako wanaombaomba kule mtaani. Ukiona mtoto wa mwenzio yuko barabarani, muulize shida ni nini. Lakini pia mtoto ameacha shule, bahati nzuri hata wale ambao wamebakwa wakafanyiwa mambo maovu ya kikatili, Mheshimiwa Rais ameruhusu waende shuleni. Sasa kama wameruhusiwa kurudi shuleni, wale wanaoweza kuwashika mikono washike mikono, kwa sababu ile ni thawabu kwanza kwa Mungu, lakini inalinda familia zetu. Kwa hiyo mimi ni wasii watu wote wenye uwezo wa kuweza kusaidia watu wao wasaidie. Yaani tusaidiane, tukibebana Tanzania yetu itakuwa nzuri na ni tamu na itakuwa na raha tele.
Wow. Ubarikiwe sana mama.
Asante.
Hatuna mengi, mfuatiliaji wa SNADAREAL TV. Siku ya leo tulikuwa hapa Nzega kwa mama yetu
Anza upya na itakuwa anza anza upya malize.
Naitapwaki Tukai. Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, sisi hatuna la ziada. Tulikuwa hapa Nzega kwa mama yetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya Naitapwaki Tukai, ambaye ametupa mengi sana yaliyofanyika ndani ya wilaya yake, lakini bila kusahau kwamba siku ya leo alikuwepo na ziara ya kuwatembelea watoto huko mashuleni na kutizama maendeleo ya kuripoti shuleni hali ikoje. Mama yetu ametupa mnondo nyingi sana, lakini kubwa ametuasa kupata na kuiga mfano, lakini kusaidiana na kujua kuchimbua kwa chini na kufikika kwa wananchi wote ili tuweze kujua changamoto zinazoikabili jamii. Hatuna la ziada. Mimi ni Evidence Mganyizi wa SNADAREAL TV.